Okay, ni siku nyingine tena Unimax iko machoni kwako. Leo tumekuletea kipindi kikali sana. Unajua huu ni msimu wa Sabasaba na wanafunzi wana vitu vingi sana kichwani. Mimi ni Sama Junior all the way from Dar es Salaam, Mr. 108. Niko hapa Ilala Sharifu Shamba. Nimetembelea mfanyabiashara, pia nimemtembelea mwanafunzi wa DSJ College. So tutachunga naye, atatueleza nini haswa anapitia, nini haswa anafanya. Check me on YouTube, Instagram, Facebook kwa lile lile Unimax. So get tuned, tunaenda kumfuata mwanafunzi atusanushe nini haswa anataka kutuandalia leo. Okay, nimefika maeneo ya nje hapa ya chuo na mambo mengi, afu tuelewe tunaishi naye vipi. Bwana, mambo vipi?
Kama kaa mzazi.
Naitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Public Figure.
Public Figure. Kwa nini public figure?
Unajua naona kabisa yani naendana na hilo jina kwa sababu ma public figure wote siku zote lazima wanajulikana, afu lazima awe mtu wa muonekano, unajua mtu wa kupoa, mnyamwezi. Kwa hiyo mimi nina hizo tips zote na nina hizo fact.
Sema una ability zote.
Ya, na hizo ndude zote mzazi, yani zote nazo.
Nakubali. Okay, huu ni msimu wa Sabasaba. Sawa. Na wewe ninatumaini kwamba wewe ni mwanafunzi afu unaelewa nini kuhusu Sabasaba. Hivi nikikuuliza Sabasaba kwako ina maana gani?
Actually Sabasaba, unajua kipindi kile tunakuwa tuko majanki nini, wakati tunakuwa tukaga tunaambiwa Sabasaba ni kipindi cha kwenda kununua bidhaa pale pale Sabasaba pale tunaenda na familia, unajua mnachukua chukua vitu, mna fly as a family. Kwa hiyo inakuwa ni yani kwa mimi nahisi ni kitu kizuri sana kwa sababu kinatukutanisha familia, unajua yani unakuwa baba, mama, watoto, ndugu, unajua wana. Kwa hiyo inakuwa na connect as a family, na tunakuwa tunajumuika pale kwa pamoja, tunafanya mambo mengi sana pale, kuna kunywa, kufurahi, unajua watoto nao wanapata vibe, wanacheza, wanacholana cholana zile sticker usoni. Na pia pale kuna kuwa na punguzo ya vitu nini, baadhi ya vyombo, baadhi ya bidhaa. So inakuwa hivyo mzazi.
Okay. Narudi tena wewe kwa pati ya mwanafunzi.